Kwa mara nyingine tena, Mama Dangote, Mama Diamond Platnumz amemposti Zuchu akiwa na Diamond Platnumz, na bora hata angeweza kuposti wimbo ambao pengine wamewimba pamoja, tungesema kwamba anafanya promo, anasapoti mziki wa mtoto wake ama anasapoti nyimbo tuweze kuicheki ama amependa, kama namna ambavyo tumeona akiposti kwa namna moja ama nyingine nyimbo ambazo anazitoa Diamond ama akiwa na Zuchu na ishu nyingine kama hizo. Lakini hapa amefanya kitu cha tofauti kidogo kinachofanya tuzidi kuamini kwamba mama huyu naye amelipa asilimia zote ama kura zote hili penzi la Diamond Platnumz bana na binti Zuchu, kwa sababu alichokiposti ni kuhusiana na ile video clip fulani hivi ambayo Diamond Platnumz anaonekana akiwa na Zuchu huko Paris, huko nchini Ufaransa, wakienjoy, wakila bata, wakienda sehemu kadha wa kadha. Sasa kuna ile nyingine ambayo mara tu baada ya kutoka shopping pale wakafikia kwenye mgahawa, lile puzi lenye mahaba kabisa, walivyokuwa wamekaa pale wamewekeana miguu bana, huku Zuchu akiwa anachezea saa bana ya bwana Diamond na ishu nyingine kama hizo. Umeona kabisa ni pozi la kimahaba. Sasa ndicho ambacho Mama Dangote ameweza kukiposti kupitia kwenye Insta story yake, halafu akamtagi Zuchu na akamtagi na Diamond Platnumz. Hii inamaanisha nini? Kwa sababu hapo sio kwamba ni kazi hiyo, unajua, japo kuna Romi anakuambia kwamba bosi amemtoa out ama ameenda kumfurahisha mfanyakazi wake ama msanii wake. Sasa watu wanasema jamani, kama ndo hivyo bosi ameenda kumfurahisha mfanyakazi wake, kwani huyo Diamond Platnumz ana wafanyakazi wangapi? Ama ndo hana mfanyakazi wa kike? Bana, Romi aliandika tujifunze kuwapenda wasanii wetu jamani. Yaani kwamba anachokifanya Diamond Platnumz ni kushow love kwa msanii wake Zuchu. Yaani kwamba sio kila muda basi akae tu anafanya kazi, ila kuna ule muda wa kurefresh mind, kuna ule muda wa kumpeleka huku na huku aweze akapepese macho kidogo, akaangalia vitu ambavyo pengine hakuwahi kufika. Kwa sababu hata reaction ya Zuchu kule Ufaransa, kuna clip fulani hivi inamuonyesha Zuchu akiwa kule Ufaransa yuko na Diamond Platnumz, anafurahi kweli kweli, anasema jamani, I'm in Paris. Diamond akamuuliza Zuchu, are you happy? Zuchu akasema I'm happy, yani I'm happy, amefurahi kweli kweli. Na ukijaribu kuangalia nyingine unaona kabisa ni vitu ambavyo anavienjoy. Amezunguka na Diamond katika maeneo mbalimbali kule nchini Ufaransa ya kihistoria, lakini naye pia amefaidika na amefurahi kwa sababu pengine hakuwahi kufika katika nchi hiyo, au hata kama alifika basi sio kwa habari ya kutalii ama kuzunguka kiasi hiko, pengine alienda tu kwenye kazi akakosa hata muda wa kuzurura zurura kujua maeneo mbalimbali katika mji huo wa Ufaransa. Kwa hiyo yeye Romi anachodai ni kwamba Diamond Platnumz anafanya hivyo kwa sababu ni msanii wake. Ndio upate kuhesabu WCB kuna wasanii wangapi, Diamond Platnumz asiwa spoil, aweze kubezi na Zuchu tu. Kwa ni vitu ambavyo vinavyoendelea, na Mama Dangote naye ameweza kushare hiyo video na moja kwa moja inatuaminisha kwamba Mama Dangote naye anasapoti ama anaipenda hii kapo. Tukirudi nyuma hapa kwenye siku ile ambayo alikuwa Zuchu ameachia wimbo wa Jaro. Huu wimbo ni wimbo ambao Mama Dangote anaupenda sana sana. Ukitaka kuamini hicho, mapema kabisa Zuchu alivyoachia hizi audio mbili ya Jaro pamoja na Fire, watu wengi sana walipokea vizuri na kuipenda Fire, lakini Mama Dangote alidili na Jaro since day one hizi ngoma zilivyoachiliwa. Alipenda sana na kuna maneno ambayo alikuwa anaandika kila akiposti wimbo wa Jaro. Na hata juzi kati hapa alivyoachilia video yake Zuchu, Mama Dangote alikuja kushare hiyo video, then akaandika dada Zuhura anasema na itoshi kusema kama anampenda sana, akaweka emoji fulani hivi ya kopa lenye rangi ya orange ama yenye rangi ya chungwa. Then akamalizia kwa kuandika sasa hatujui anampenda nani, itabidi atujuze. Ni caption ambayo ina ugomvi fulani hivi, yani ina mambo mambo fulani hivi ambayo hata yeye mwenyewe Mama Dangote ana majibu, kwa sababu hata Anko Shamte alikuja akacomment akamwambia mke wake, we bwana, sasa hatujuze nini hapo? Yani anamwambia hatujuze nini wakati kila kitu kiko wazi, kila kitu sisi tunajua. Mama Dangote akamjibu Anko Shamte akamwambia hatujuze anayemfanya asiheme, kwa sababu wimbo unazungumzia malavidavi bana, na itoshi kusema vile anavyokupenda na anashindwa kuhema na ishu nyingine kama hizo.
Lakini baadaye tukamuona Zuchu mwenyewe anakuja kucomment pale kwa Mama Dangote, akacheka sana, akaandika thank you mamangu. Kwa ameshow love kwa kureply hapa, anamwambia thank you mamangu, na si mara moja au mara mbili Mama Dangote akimsupport Zuchu. Kwa hata hii video ilivyo ni sawa hapa tunaweza tukasema kwamba ana promote nyimbo, though caption ina maana kubwa sana hapa. Kuna kitu ambacho kama ametuzugazuga na aliandika kwa herufi kubwa kabisa ili tuweze kuona na tusome kwa msisitizo kwamba Zuhura inabidi atujuze kwamba anampenda nani. Kwenye comment huko wengi walisema sasa mama mbona unavunga, mama mbona unajifanya unajitoa ufahamu wakati unajua kabisa kama binti ame fall in love kwa kijana wako. Sasa leo hii ameweza kushare hiyo ambayo sio wimbo wala nini, ni Diamond tu na Zuchu wakiwa kule nchini Ufaransa wakila bata, wakienjoy, wakifanya yao na ishu nyingine kama hizo, ndo ambacho Mama Diamond Platnumz ameweza kukishare kupitia kwenye Insta story yake. Na moja kwa moja Zuchu naye akakichukua akakishare kwenye Insta story, yani kuna ile kuriposti. Zuchu even Diamond Platnumz aliweza kuchukua akakiriposti kwenye Insta story yake ku appreciate kwamba mama na yeye ametuposti. Kwa hii ni moja kwa moja amebaki Esma peke yake ambaye amegoma kabisa kuipokea kwa mikono miwili hii kapo ama kumkubali Zuchu. Kitambo sana tujamuona Esma akishare issue yoyote ile kumuhusu Zuchu ama akifanya chochote kile kumuhusu Zuchu. Na ndio maana hata juzi mashabiki walimjia juu pale ambapo aliandika ujumbe fulani hivi kuhusiana na Diamond Platnumz kununua jeti. Watu wakamwambia wewe nawe hujui kwamba huyo ambaye unamchukia wewe na kumdharau ndiye ambaye anamfanya Diamond Platnumz aweze kupata pesa anunue hata hiyo jeti ama anunue hiyo private ama ndege binafsi, hiyo private jet. Sasa kwa sababu juhudi anazozionyesha Zuchu katika kazi bila shaka ndizo ambazo zinamuinspire Diamond Platnumz na kusema kwamba hata nikiwa na mtu kama huyu kwenye mahusiano ama kwenye ndoa hatutolala njaa. Leo mimi sina, nina mwanamke ambaye ni washoka, anapambana kweli kweli katika kuangalia ni namna gani tunaweza kusurvive. So unakuwa na mwanamke anajua kabisa kwamba mume wangu ana kazi, basi anakaa tu anajibweteka. Mume wangu ana pesa, anakaa tu anajibweteka kwamba afanye kitu chochote. Kwa pengine ndicho cha ziada ambacho Diamond Platnumz amempendea Zuchu. Sasa huku watu wengi sana walikuwa wanamsema Esma na kumwambia huyo anayemdharau ndiye anayemfanya kakako apate pesa na pengine ndio zinazomfanya aweze kununua vitu vya kifahari vyenye thamani vinavyolingana na status yake na maisha yake kwa sasa. Kwa mambo ni mengi kweli kweli. Jaribu kuifuatilia hii familia, kuna wachache wako upande wa Zuchu, kuna wengine wako upande wa Alia, lakini I can say kwamba moja kwa moja hata Mama Dangote anampenda sana Zuchu awe mkamwa naye. Yani hapa hafui kabisa, yani hapa hawezi akagoma, kwa sababu hata yeye pia hakuna mkwe yoyote ambaye anamtaka mwanamke ama mkamwana ama mkwe ambaye sio mchapakazi, bana, sio mtu ambaye anawajibika vizuri, sio mtu yani ni mvivu mvivu hataki. Na ndio pengine sababu leo wafanya waweze kurushana na Tanasha, kwa sababu walishaona kabisa Tanasha sawa, Zuchu naye anaimba muziki, lakini Tanasha ndo alikuwa anaanza. Kwa pengine walishaona kabisa kwamba Tanasha ni mtu ambaye anataka atumie mgongo wa Diamond Platnumz, lakini kwa upande mwingine sawa, penda muziki, lakini unaishije na mtoto, unatuleaje leaje? Alafu tayari walishakaa naye muda mrefu pale kumsoma tabia. Kwa Mama Dangote akaona kabisa huyu hamfai mtoto wangu, kwa asogee tu mbele kule, ametuletea kopi, ametuletea mtoto, tutampenda, lakini kwa habari ya kuwa na maisha ya milele ya daima na mtoto wangu Diamond Platnumz, ilo akae asahau. Ila kwa Zuchu ni kama ameshapata baraka zote mpaka kufikia hii stage. Mama Dangote kushare hiyo video ya kimahaba yake Zuchu na Diamond Platnumz, kuna namna hapa. Hebu achilie comment yako hapo, kwako mtazamo wako ni upi? Lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia.